Hii ni Hot Drop TV, karibu katika dondoo za michezo, na kubwa bwana ni Simba Sports Club. Kama wameshtuka jambo hivi, taarifa rasmi zinazotolewa na klabu ya soka ya Simba kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amevunja, ama tunaweza kusema Simba wamevunja lile swala la big screen kufanyika katika viunga pale vya Mwembe Yanga, maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na sasa Ahmed Ally ametangaza rasmi kwamba halitakuwepo maeneo yale na wanalielekeza hilo huko maeneo ya Coco Beach. Imekuwaje? Swali la kujiuliza ni hilo, na hapa Ahmed Ally anatudadavulia kwa kusema kwamba kwa hali ilivyo hivi sasa, kutokana na shughuli mbalimbali za kisiasa ambazo zinatarajiwa kufanyika katika maeneo yale ya Mwembe Yanga bwana, shughuli ya big screen haitoweza kufanyika maeneo yale, na hivyo busara zaidi zimetumika kuona kwamba ni vyema tukio hilo likapelekwa maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam. Coco Beach bwana, tunaifahamu inapatikana wapi? Inapatikana pale Msasani ama Masaki, naweza kusema hivyo. Na hii imetokana na nini mpaka leo hii tunazungumzia kuhusiana na big screen? Kwa nini mashabiki wa soka wa Simba hawaendi uwanjani? Kwa nini wa Yanga wanaenda? Kwa mujibu wa taarifa ambazo Simba Sports Club walizitoa hapo jana ni kwamba mechi ya Jumapili haitakuwa na mashabiki uwanjani, na hii inatokana na adhabu ambayo Simba wameipata kutokana na baadhi ya vitendo visivyo vya kiungwana ambavyo vimefanywa na mashabiki wake katika michezo kadhaa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba ilicheza wiki kadhaa zilizopita huko, na tunafahamu hata pale visiwani Zanzibar Simba Sports Club walivyokuwa pale walicheza dhidi ya RS Berkane na kukawa na matukio kadha wa kadha, hata baadhi ya viongozi wa kafu wakionekana wakitupiwa maneno mazito mazito kuhusiana na mambo kadhaa, hasa katika mchezo ule. Tumeona baadhi ya watu ambao wamehusishwa na Simba wakiwa maeneo ya ndani kabisa ya uwanja, kwa maana vyumbani, wakitoa shutuma kwa baadhi ya viongozi hao wa kafu, na hivyo rungu likapigwa kwa Simba Sports Club kutoka ndani ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwamba sasa Simba haitaruhusiwa kuingiza mashabiki katika mchezo wake dhidi ya Gaborone, mchezo wa marudiano ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili. Na hii ni kutokana na swala hilo, na sio tu haitoruhusiwa, lakini pia Simba Sports Club walipigwa rungu katika mchezo huo kutokana na kadhia hiyo, wakapigwa rungu shirikisho hilo la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana kafu, na rungu hilo moja kwa moja likaiendea klabu kutokana na kile kilichodaiwa vitendo visivyo vya kawaida ama vya kiungwana ambavyo mashabiki wake wamevifanya kunako michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hivyo basi Simba Sports Club kwa busara kabisa za kuwajali mashabiki wake wakaamua kuandaa kitu kinaitwa big screen, ambapo mashabiki na wanachama wadau mbalimbali wa Simba Dar es Salaam walitarajiwa kukutana maeneo ya Mwembe Yanga kutazama mchezo huo, lakini kutokana na hilo sasa inaonekana kwamba haitofanyika tena maeneo hayo, na Simba Sports Club wameona ni vema walipeleke maeneo ya Coco Beach huko. Wakati huo huo Simba wakitoa namba kadhaa zinazohusisha mchango kwa mashabiki wake ili kutatua hili tatizo ama gharama ambazo wamepigwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kilichosababisha ni mchezo dhidi ya Al Masry. Kuna mashabiki waliingia uwanjani na kuna mashabiki waliwasha moto Na adhabu hiyo ikaenda moja kwa moja ambayo ni faini ya dola 50,000 ambazo ni kama milioni 120 za Kitanzania. Lakini pia sio hivyo tu, mambo kadha wa kadha ambayo yametokea yamepelekea timu hiyo sasa kurambwa dola hizo. Lakini kwenye mechi ya fainali pia Simba imetozwa dola 35,000 ambazo sasa hizi jumla inafikisha dola 85,000 ambayo ni sawasawa na milioni 200 ambazo Simba Sports Club wanatakiwa kuzilipa kutokana na kile ambacho kimetokea. Wakati haya yakijiri, wenzao Young Africans huko mambo ni bulbul. Hii leo watakuwa na mashabiki wao pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso kumenyana katika mchezo naweza kusema hivyo wa kombe la ligi ya mabingwa Afrika, ambapo huu mchezo Young Africans wana shuka uwanjani huku wakiwa wana faida nyingi. Faida ya kwanza ni kwamba wameshinda katika mchezo wao wa awali kwa ushindi mnono kabisa wa goli 3, na hivyo unawafanya wawe huru katika kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Wiliete Sports Club wanaotarajiwa kupigwa majira ya saa 11 jioni. Lakini faida nyingine ya pili, Young Africans wanakwenda kwenye mchezo huu huku wakiwa wana mashabiki wao wote kwa maana hawana zuio ambalo wamepewa na CAF. Kwa hiyo wanakwenda wakiwa na mashabiki wao ambao wanaenda kuwasapoti na kuwapa morali wachezaji kupigania nembo ya klabu na hivyo kupata ushindi. Lakini pia faida nyingine ya uwepo wa hawa mashabiki ni kuongeza kipato kwa klabu, kwa maana wanapokwenda hawa mashabiki kipato kinachopatikana kinasaidia kuongeza ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hili pia ni jambo zuri kwa klabu na faida kubwa kwa klabu ya soka yoyote ile kuona wanapata mashabiki. Na tunafahamu mashabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo basi hili ni pigo kwa Simba kukosa mashabiki, lakini ni fursa kwa Young Africans kupata mashabiki wake, na lolote linaweza kutokea. Lakini kwa namna timu zetu zilivyojiandaa, bila shaka ni mchezo mzuri tunatarajia kutoka pande zote mbili, kwa maana ya Simba Sports Club lakini pia kwa Young Africans. Na usisahau kwamba pia kuna mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa timu zetu mbili, kwa maana ya Singida Black Stars na Azam FC ambazo zenyewe zinashiriki michuano ya kombe la shirikisho kule. Na Singida Black Stars itashuka uwanjani tarehe 27, Singida Black Stars kuwavaa Rayon Sports. Hii ni timu kutoka Rwanda, kombe la shirikisho leo hiyo Singida Black Stars watakuwa katika dimba la Azam Complex wakiwakaribisha Rayon Sports kutoka pale Rwanda. Mechi hii bwana itapigwa kuanzia majira ya saa 1 usiku, na pia Azam FC wao watacheza na El Merreikh Bentiu ya Sudan, na hii Azam FC ikicheza na hii timu wenyewe watacheza kesho sawa sawa na Simba Sports Club, ambapo mchezo huu nao utakuwa ni miongoni mwa michezo mikubwa inayofuatiliwa kwelikweli. Azam wakiwa nyumbani katika uwanja wao wa Azam Complex wakirudiana na El Merreikh. Matarajio ni makubwa kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania, lakini pia kila laheri kwa timu zetu zote hizi nne ambazo zinaiwakilisha nchi katika michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika. Na pole kwa mnyama Simba Sports Club kupoteza mashabiki wake katika michezo hii, na sababu nimezieleza, na kiwango cha hela ama faini ambazo wamepigwa pia nimezieleza. Hii ni Hot Drop TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii.